Ndambiri alisema eneo la uwakilishi bunge la Mwea hupokea shilingi milioni 100 za hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF, lakini wanapogawa kwa hazina ya masomo pesa hizo huwa hazitoshi.
We are demanding that employment be given to Mwea children. We have children who have PhDs in Mwea. They have masters in Mwea. Yet we are not even seeing in the national government representation of our Mwea people. We are urging and we are requesting even His Excellency the President, as he gives appointments to Kirinyaga, Mwea is a constituency on its own. Let not body tell him that when an appointment is given to Gichugu or Ndia, it covers Kirinyaga. Mwea, we are sidelined. We need us to be seen as Mwea and the less privileged constituency within Kirinyaga County.
Alisikitika kwamba kuna mipango ya kuhamisha baadhi ya wadi za Mwea hadi maeneo mengine ya uwakilishi bunge, akisema hiyo itakuwa kubagua watu wa Mwea.
We know that there is a very elaborate plan to get Murinduko to go to Gichugu. There is an elaborate plan to take Nyangati to Kirinyaga Central. There is an elaborate plan to take Mutithi Ward to Ndia. We are saying none of that will be taken to any other sub-county. Mwea will remain Mwea, and we are demanding 3 constituencies in Mwea. That is our take, that is our brief.
Naye Alfred Nderitu alisema idadi kubwa ya watu wa Mwea inapaswa kuwa kigezo cha kugawanya eneo hilo.
Main issue here is the boundaries of Mwea, because we want 3 constituencies in Mwea. We want Mwea East, Mwea Central, and Mwea West. Why are we saying this? Because of the population. And we are alive to the fact that the Member of Parliament is just only getting 100 million, where 30% of that, which is 30,000, that 30,000 shillings, and she's distributing this money to more than 60,000 children.
Askofu wa kanisa la AIPCA Mwea Magharibi Geoffrey Kagwi alisema kanisa linapaswa kuwa katika mstari wa mbele kuitisha kugawanywa kwa eneo bunge la Mwea. Eneo la uwakilishi bunge la Mwea lina idadi ya wapiga kura 230,000, hali inayochangia wito wa kutaka ligawanywe.
382 na Gichugu ina 135.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.